Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Nami nianze kwa kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika kuijenga nchi yetu, lakini hususan kuboresha miundombinu ya barabara. Sisi watu wa Tanga mjini ni moja wa mashahidi wa kazi kubwa na nzuri za Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini nakupongeza Waziri Ulega, Naibu Waziri Kasekenya na timu yako kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naomba kuchangia, wabunge wameona jina langu. Mheshimiwa Msukuma mtani wangu ananiambia, Ummy, Tanga una hoja, Tanga kila sehemu kuna lami. Ninazo barabara nne Mheshimiwa Mwenyekiti ambazo leo nataka kuziongea hapa. Ya kwanza ni barabara ya Tanga Pangani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Ulega, nilipokupigia mara tu baada ya kuteuliwa, tulikupa kilio cha kusuasua kwa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani, ukaja. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais akatupatia bilioni 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani. Ombi langu Mheshimiwa Ulega, tunaomba sasa mumsimamie kikamilifu mkandarasi huyu ili aweze kukamilisha ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani kwa wakati, hususan kufidia muda wa takriban mwaka mmoja ambao ulipotea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunapigania kukamilika haraka barabara ya Tanga Pangani? Sio tu itasaidia usafiri wa watu na mazao, lakini itaufungua mkoa wa Tanga kwa upande wa utalii. Tunataka kama vile watu wanakwenda bichi za Nyali, bichi za Diani, tunataka watu waje bichi za Pangani kwa mdogo wangu Jumaa Aweso ili tuweze pia kuvutia watalii. Barabara hii ya Tanga Pangani, Mheshimiwa Ulega, ombi langu kwako, wakati tunasubiri hiyo lami, kuna kipande cha kutoka Mwahako barabarani mpaka shule ya Istikama hakipitiki wakati wa mvua. Kwa tunaomba angalau mkamwage kifusi wakati ujenzi unaendelea. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kuanzia junction ya Liemba Kiomoni kwenda Pande Mjesani hadi Mlingano Muheza. Nashukuru shangazi, Mheshimiwa Shangazi jana aliomba. Tunaomba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, iwe ni bypass, ili pia kuweza kuchukua mizigo mikubwa inayotoka bandari ya Tanga na bandari ya Mombasa kwenda ndani na nje ya Tanga. Barabara ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mabokweni Maramba Bombo Mtoni hadi kwa Mdowa. Tunaomba barabara hii pia ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, naomba pia nizungumzie barabara ya Chalinze Segera Chalinze Tanga. Barabara hii sasa hivi ni nyembamba. Rais Samia amefanya kazi kubwa na nzuri ya kuboresha bandari ya Tanga. Kwa hiyo barabara ile haikidhi haji mizigo mikubwa inayotoka bandari ya Tanga na bandari ya jirani kwenda pale. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri uipandishe hadhi barabara hii iwe ni trunk road, ili sasa iwe na connectivity kutoka mizigo ya bandari ya Tanga, bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu, ili kwenda kuunganisha na sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kuzungumzia kapande kadogo tu ka barabara ya Mabokweni kwenda Mikweni, Mabokweni kwenda kilomita 1 tu. Hatuombi lami, lakini basi tunaomba Mheshimiwa Ulega, na mimi Mheshimiwa Ulega nakuamini sana. Mimi najua uchapakazi wako, najua uchakarikaji wako, najua jinsi unavyojituma. Tunaomba basi angalau mkawekee hata kifusi ili barabara hii ipitike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanga ni jiji. Amesema ndugu yangu Shangazi, Mheshimiwa Shangazi, Tanga, uwanja wa ndege wa Tanga sio mkubwa. Ndege kubwa hazitui katika uwanja wetu wa Tanga. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi ukitaka kubuku ndege ndogo zinakuja ndege 5 kwa siku na zote zinajaa. Watu wa Tanga pia wanataka kupata ndege hizi anazonunua Mheshimiwa Rais za ATCL, watu waweze kurahisisha maisha yao. Lakini kuna wawekezaji wa bomba la mafuta wanakwenda na kurudi kila siku, wananchi ya Tanga. Kwa hiyo tunaomba kukamilika au kuongezwa kwa urefu landing, kitaalamu nasema ile runway ya uwanja wa ndege wa Tanga. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niombe kuhusu kwa sisi watu wa mjini, wakati Msukuma ananiambia sihitaji lami, tunahitaji lami, lakini pia tunahitaji taa za barabarani. Na kuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kama vile tulivyofanikiwa kuletewa taa za barabarani kutoka Pongwe, tunaomba Mheshimiwa Ulega, na kushukuru sana mtani wangu Mzaramo, basi zifike mpaka airport, ili sasa mtu akiingia anasema kweli sasa unaingia katika jiji la Tanga, waja leo kuondoka Majaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na ninakushukuru sana Mheshimiwa Ulega, chapa kazi wewe na timu yako, naibu waziri, mnafanya kazi nzuri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.